Wa El Olam.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Haleluya. Tuko kwenye bahari ya Hindi na iliyoko Dar es Salaam, kwenye hoteli ya White Sand Hotel ndiko ambapo tumekuja kufanya ubatizo kwenye madhabahu ya El Olam. Siku ya leo tuna ubatizo wa kwanza kabisa ambao Mungu ametupatia neema kupitia ufunuo wake ndani ya nabii Peter Joram, ambao siku ya leo kama kusanyiko unavyoliona watu hawa kadhaa wamekubali kuja kubatizwa kwa ajili ya kutimiliza sheria yote ya Mungu, maana hii ndiyo haki ya Mungu. Ubatizo wa maji mengi ndiyo Kristo ambao aliuacha.
Imani moja, ubatizo mmoja.
Tena
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Tena watoto wa El Olam.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Haleluya.
Mtumishi wa Mungu Prophet Peter Joram wa kanisa la El Olam Ministries Center of Grace and Favor lililopo Makongo Juu, leo tarehe 1 ameongoza watu takriban wasiopungua 20 kuwabatiza, kutimiza ile haki yote kibiblia. Mtumishi wa Mungu huyo ameelezea kwamba ubatizo wa maji ya kuzamishwa ni muhimu kwa watu wote waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Leo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2023 ni tarehe ya baraka kwa kanisa hili la El Olam Ministries, kwa watumishi wa Mungu walioamua kubatizwa. Watu wote wanaoshuhudia tukio hili linaloendelea, ni shauku yangu kuwa wanapaswa kufanya kama watumishi hawa walivyoamua kufanya, kwa sababu kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni wajibu wa kila mwanadamu aliyoko hapa duniani. Ibada hii inayofanyika hapa ni ibada takatifu kwa watumishi wa Mungu wote walioamua kubatizwa baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Fuatilia kwa umakini mwanzo mwisho yale yanayoendelea eneo la tukio. Jina langu naitwa Samson Simon, ninayekusogezea matukio haya moja kwa moja kutokea hapa eneo la tukio, au kipenda niite Mchungaji Samson. Mtazamaji, ibada hii imefanyika siku ya Jumapili ambayo imeambatana na ibada ya shukrani, yani shukrani baada ya ubatizo. Utakapoendelea kufuatilia makala hii utafurahi sana na Mungu atakubariki. Imeanzia hapa kwenye ubatizo na imekamilika au imeishia kanisani. Baada ya ubatizo, basi watumishi wa Mungu wameelekea kanisani na hatimaye kutoa sadaka ya shukrani.
Kwa majina yangu naitwa Nabii Peter Joram.
Yeah.
Ni kiongozi wa madhabahu ya El Olam Center of Grace and Favor iliyoko White Lake Makongo Juu Changanyikeni.
Yeah.
Ukifika mahali hapo utatupata na madhabahu yetu mahali hapo.
Amen.
Mbingu iko mahali hapo, Yesu anahubiriwa.
Amen. Ubarikiwe sana. Mtazamaji, ule muda wetu wa kushuhudia watumishi wa Mungu wakibatizwa umefika. Na kabla ya kubatizwa, basi ibada fupi ni lazima ifanyike ili kuandaa uwepo wa Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu Kuwatamia watu wote waliopo eneo la tukio. Na hapo nabii anaendelea kufundisha au anatarajia kufundisha watu wote waliopo eneo la tukio. Ni wimbo wa kuabudu ambao unakaribisha mtumishi wa Mungu aweze kutoa neno fupi kabla ya kuingia kule katikati ya bahari kwenye kina kirefu cha maji, tayari kwa ajili ya ubatizo.
Amen. Nitasoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Yohana na kwa ajili ya maandalizi kuandaa moyo wako kwa ajili ya ubatizo. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema, Yohana akawajibu akisema, mimi nawabatiza kwa maji katikati yenu, asimamaye yeye msiyemjua ninyi ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kukilegeza gidamu ya kitabu chake. Haya yaliyofanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordani, na alikuwako huko Yohana akibatiza. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyo ndiye aliyezinena habari zake, kwamba yuaja mtu nyuma yangu, ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikujua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli. Ndivyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikujua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyu aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, tumesoma neno hili litutoshe kuandaa mioyo yetu tunapoingia katika maji, kama Yohana anavyosema. Katika kubatiza kwake Yohana alisikia sauti ya Roho Mtakatifu ikimwelekeza juu ya watu wa Mungu alioalizia, juu ya Kristo Yesu ambaye alikuweko, ambayo Yohana anasema alikuwako kabla ya mimi kuwepo. Na siku hii inafika, anasema, anawaambia makusanyiko, mimi nawabatiza kwa maji, ila yuko atakayeruhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na katika kubatiza kwa maji, Biblia inasema mbingu ikamwambia, mbingu zitakayemfungukia, huyo ndiye mwana atakayebatiza kwa uthibitisho huu, ndio atakayewabatiza kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tuko na maji mbele yetu. Haleluya. Mbingu haijakufungia lolote. Ukiandaa moyo wako kwa ajili ya mbingu kufunguka, utamuona Roho Mtakatifu akishuka na kukujalia na kukujaza, na utatoka ukinena. Kama kuna mambo yamesalia ambayo hatuyatamani, miili yetu ni ya asili, na ukamwambia Mungu, hakika mbele yangu kuna maji, kama vile Yohana alipowabatiza akasema, ajaye nyuma yetu, ajaye mbele ya nyuma yake, huyu anabatiza kwa Roho. Haya si maji peke yake, bali yatageuka kuwa Roho kwa sababu ya maandalio ya moyo wako. Huyo Roho atajidhihirisha katikati ya ubatizo huu kwa wale walioandaa moyo na kuwa tayari. Na si tuko tayari siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hukuwa na imani na kama hukuwa tayari kumsemesha Mungu, unaweza ukachukua nafasi hii kwa dakika hii tunapotafuta kilindi cha kwenda ninayatafuta maji ya kwenda kubatiza.
Mtazamaji popote unapoendelea kutufuatilia, tuko katika bahari
ya Hindi iliyoko Dar es Salaam, kwenye hoteli ya White Sand Hotel ndiko ambapo tumekuja kufanya ubatizo kwenye madhabahu ya El Olam. Siku ya leo tuna ubatizo wa kwanza kabisa ambao Mungu ametupatia neema kupitia ufunuo wake ndani ya nabii Peter Joram, ambao siku ya leo kama kusanyiko unavyoliona, watu hawa kadhaa wamekubali kuja kubatizwa kwa ajili ya kutimiliza sheria yote ya Mungu, maana hii ndiyo haki ya Mungu. Ubatizo wa maji mengi ndiyo Kristo ambao aliuacha, na yeye pia alibatizwa kwa maji mengi. Kwa hiyo huu ni ubatizo ambao Mungu ametuambia tuufanye, na kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu kupitia mtumishi wake Nabii Joram ndicho ambacho tunaenda kukifanya. Kusanyiko lote hili unaliona linaamini katika ubatizo wa maji mengi na wako tayari kubatizwa kwa maji mengi kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo na nguvu ya Roho ndani yao, kuyatimiliza yote. Hii ndiyo sheria katika ulimwengu wa Roho. Haleluya.
Na mtazamaji, kama ulivyomsikia mtumishi wa Mungu Prophet Peter Joram akielezea kwamba hii ndiyo sheria ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Na sasa ni safari taratibu kwa ajili ya kutafuta kina, na tayari kina cha maji marefu kimepatikana, na ni hatua ya kuweza kuyatakasa maji kwa maombi, na baada ya hapo basi taratibu za ubatizo zitaendelea.
Ninayatakasa maji haya kwa ajili ya ubatizo ambao Mungu umetupa neema ya kufika mahali hapa. Maji haya ninayatakasa kwa uweza wa nguvu za jina la Yesu Kristo, yabebe neema ya ubatizo kwa njia ya Kristo Yesu na damu ya Yesu Kristo iwe mahali hapa.
Endelea kufuatilia. Mungu akubariki. Pia fanye maamuzi ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utaona Mungu akiyabadilisha maisha yako.
Mtu wa kwanza ninayatakasa maji haya kwa ajili ya ubatizo ambao Mungu umetupa neema ya kufika mahali hapa.
Amen.
Maji haya ninayatakasa kwa uweza wa nguvu za jina la Yesu Kristo, yabebe neema ya ubatizo kwa njia ya Kristo Yesu na damu ya Yesu Kristo iwe mahali hapa. Amen. Haleluya. Mtu wa kwanza sogea hapa.
Mtazamaji, tazama kwa umakini. Ubatizo wa maji ya kuzamisha ndio ulioandikwa kwenye Biblia na ndio uliopewa kibali na baraka zote na Mungu, na sio ubatizo mwingine wowote ule.
Amen. Msaidie.
Kama kuna wowote unaoendelea, basi huo ni batili.
Amen. Ya Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi, siku ya leo Ana Samsoni inakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mbingu ikakufungukie na Roho Mtakatifu akawe juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Amua sasa na kubatizwa kwa kuzamishwa. Kuna ufunuo ndani ya ubatizo huu, ni kuzika utu wako wa kale na kuvikwa au kuvalishwa utu upya, yaani kuzika matendo yako machafu na kuanza hatua mpya na Yesu.
Saidieni kumpokelea. Awepo mtu wa kupokea. Mwimbaji, sogea hapa, karibu hapa.
Amua sasa kuokoka na kubatizwa kwa maji ya kuzamisha.
Amen. Damu ya Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi, siku ya leo Ana Samsoni inakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mbingu ikakufungukie na Roho Mtakatifu akawe juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Tayari huyo wa kwanza amezamishwa na ameibuka, na hapo tayari amezika utu wake wa kale na ameanza hatua mpya na Mungu.
Saidieni kumpokelea. Awepo mtu wa kupokea.
Mwingine anasogea, na hivyo ndivyo itakavyokuwa mpaka mwisho.
Haleluya.
Shuhudia.
Kristo Yesu, siku ya leo ninaachilia neema ya ubatizo wa maji mengi juu yako kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Makofi.
Yes, yes Lord. Yes Lord. Asante Roho Mtakatifu. Yes. Furika. Jaze. Chukue zaidi wengine wanapokuwa wanakuwa mbele. Endelea kunena tu, endelea kunena.
Siwasaidie kuwapeleka, kuwatoa nje kabisa. Na neema ya ubatizo iwe juu yako na kubatiza leo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mbingu ikakufungukie na Roho akae ndani yako.
Yes. Yes. Yes.
Morgan Bangi, kwa neema ya Kristo Yesu Umekubali kubatizwa kwa maji mengi na kutimiza sheria yote. Siku ya leo ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ana.
Saidie mama.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa neema ya Kristo Yesu na kutimiza sheria yote ya Mungu siku ya leo, ninakubatiza Ana Mzilai katika jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kaze tuelekea
Mbingu ikufungukie. Neema ya Kristo Yesu siku ya leo, Fabian Mzilai, nakubali kubatizwa kwa maji mengi siku ya leo. Ninaomba neema ya mbingu ikakufungukie na ujazo wa Roho juu yako katika jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu.
Assunta Shaba na Sarafina.
Na Yesu. Haleluya. Sarafina Bernard, ninaachilia neema ya ubatizo ndani ya Kristo Yesu. Kama ulivyokubali na kutii kutimiza sheria yote, ndivyo ninaomba neema ya mbingu na Roho ikakufungukie kwa ajili ya yote, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu Yesu, iliyo juu ya ubatizo ikufungukie, mbingu iwe wazi na Roho akae ndani yako. Ninakubatiza Sunta Shaba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimeomba neema hii isikuache, yote Mungu aliyoyakusudia siku ya leo yakawe juu yako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nakubatiza.
Declan Declan.
Mungu unayeishi na kutawala, kwa neema ya ubatizo ninaamini katika wewe siku ya leo na kubatiza Priska Morgan kama neema na ukamilifu wote ambao Mungu ameazimia siku ya leo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yatimize yote juu yako ya ubatizo na kubatiza leo Susan Mzilai katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Emmanuel John. Joel Agustino.
Neema ya Mungu iwe juu yako siku ya leo kutimiza sheria yote katika tiza nani?
Jiandae. Emmanuel John.
Emmanuel John katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na
Betty Muyunga yupo. Betty Muyunga yupo. Glory Mihaku. Glory Mihaku yupo. Hayupo.
Twende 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 twende.
Consolata Mpango.
Twende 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 twende.
Tasogea kidogo kwa hivi maana picha haionekani kabisa.
Ah, watataja pale pale.
Naitwa jamani lifu Jessica Kaijage, ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hey. Baba, nina katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Naitwa Consolata Agustino, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninakubatiza. Shika huyo.
Shike.
Eva Lipambila, kwa neema ya Kristo Yesu na kukamilisha yote na kubatiza siku ya leo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo Eunice Jolam, na kubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Batiza Vanessa William katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nani jina? Agnes John, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninakubatiza. No, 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 no. Bado. Mwana na la Roho Kristo Yesu. Mungu Baba, ninambatiza mtoto wako Rose Ananias katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwana na Roho Mtakatifu. Margaret nani? Margaret John, ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. No, bado, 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 bado. Geuza mkono. Beti Myunga, ninakubatiza leo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Gracious, nakubatiza katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Unaitwa Gracious nani? No, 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 no. Everest. Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unaitwa nani? Rose? Rose Hilary, kuyatimiza yote na makusudi ya Mungu siku ya leo ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haya. Neema ya Mungu Baba, bali kuyatii na kuyafanya yote mapenzi ya Mungu. Siku ya leo mimi ninakubatiza Aileen Heaven Lipambila katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nani jina? Fortunata Leonest, ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Msaidie. Nani jina? Nani? Jacqueline Chigola. Jacqueline, nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nakubatiza Hilda Ali katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Nani? Ameshakataa. Amekataa. Amekataa. Jina nani?
Grace Mwanjabala.
Grace Mwanjabala. Kwa neema ya Kristo Yesu, siku ya leo ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho. Leta, leta, leta. Ninakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Grace Mwanjabala, ninakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Imeisha. Ani jina, ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ani jina Soles Valerian, ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ani jina Ana, shika. Ninakubatiza Ana Sefania katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nani jina? Peter Nelson. Kwa neema ya mbingu na Kristo Yesu, siku ya leo ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Emmanuel Dallas, kwa neema ya Kristo Yesu, siku ya leo ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho. Batiza siku ya leo, timiza yote katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Peleka mbele, peleka mpaka akae sawa. Ulisema Grace nani? Grace Mwakabaga. Siku ya leo ninakubatiza Grace Mwakabaga katika jina la Yesu. Ninakubatiza Grace Mwakabaga katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Debora Yego, nakubatiza leo katika jina la Baba na la Mwana. Mbingu ikakufungukie na Roho wa Bwana akae ndani yako. Yaani wewe umemwacha njiani? Nani jina? Leo ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho. Yesu Yesu. Yesu. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Eh? Grace. Eh? Haya, bana kinywa. Grace nani?
Naomba kidogo, yani picha haitaonekana kabisa, unazuia.
Msulai. Funika kinywa chako kabisa. Bana kinywa. Grace Msulai, ninakubatiza leo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ruben Noah Masika, kwa neema ya Mungu aliye juu, siku ya leo ninakubatiza wewe Bwana na Roho. Kwa neema ya Mungu Baba, Kristo Yesu, siku Ya leo ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Walio bado
Naitwa nani? Haleluya. Violet Jola, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, siku ya leo ninakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho.
Funga mdomo na kiganja pia.
Ubatizo, Roho wa Mungu tulikuwa pamoja nawe, umetuongoza na tumeona utukufu wako. Umeyatimiza mapenzi yote, e Bwana wa majeshi. Sifa na utukufu zikurudie wewe. Kwa yote yaliyotendeka, heshima ni kwako, utukufu ni kwako, sifa ni kwako, utukufu ni kwako. Pokea sifa, pokea heshima. Baba, waliobatizwa walinde, ruhusu Roho wako akae ndani yao, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Unajua? Unajua nini? Nilikuwaga na huyu sasa ndio amefunua kile ambacho Mungu alinifunulia kwamba baada ya Yohana kumbatiza Yesu, je, alibatizwa na nani? Sasa kumbe ndio hivi.
Tumbo limefunguka. Nishangaa sasa matunda. Hallelujah.
Haleluya.
Mahali hapa neema ni kubwa sana.
tuko nyuma yake, hapa nyuma yake, nyuma yake, hapo hapo.
Yes.
Haya sasa, wakati anaendelea mtumishi, tuko hapo.
Yale ambayo yametendeka hapa ni kwa sababu ya neema ya Kristo Yesu.
Amen.
Yale yote ambayo yametendeka hapa tulipokuja kwenye ubatizo na kusanyiko lote lililobatizwa ni utukufu kwa Mungu, kwa sababu ndio ahadi ya Mungu, watu kumpokea Yesu Kristo kisha kuamini na kubatizwa. Kwa hiyo hawa watu wote wameamini injili ya Kristo na wakajitoa kuja kubatizwa. Tunaona vifungo vimekatika na Roho Mtakatifu amewavuvia ndani yao. Hivyo hii ndiyo nguvu ya ubatizo. Mahali popote, hii ni madhabahu ya El Olam. Tunakukaribisha sana kwenye ubatizo ujao. Mungu awabariki sana. Prophet Jolam ndilo jina langu.
Kwa wanaokufuatilia sasa kwenye mtandao wa kijamii KST TV na wangependa kuokoka, unawashauri nini sasa?
Hallelujah. Ninawashauri wafike kwenye madhabahu ya El Olam kwa sababu neema ya kumpokea Yesu Kristo na kubatizwa bado ipo. Kwa hiyo waje kwenye madhabahu ya El Olam ambapo Mungu anapatikana. Na haya ni matendo ambayo wameyaona katika ubatizo. Yako matendo mengi ambayo Kristo anafanya kupitia madhabahu yake. Kuna miujiza, kuna uponyaji, kuna unabii na watu wanabarikiwa. Kwa hiyo hiki ni kile ambacho tumekuja kukitimiliza, alafu tunaenda mahali ambapo Mungu ameruhusu neema yake ikae mahali pale. Kwa hiyo niwaalike tu kutoka pande zote za Dar es Salaam na Tanzania na ulimwengu mzima wafike kwenye madhabahu ya El Olam Center of Grace and Favor iliyoko Changanyikeni Makongo Juu, Dar es Salaam. Kwenye geti la White Lake ndipo ambapo tunapatikana. Na watufuatilie katika mitandao ya YouTube El Olam Channel Tanzania, tunapatikana mahali hapo. Amen.
Kwa ufupi kabisa, kwa
Karibuni.
Ndio.
wanaojiuliza, tunaona kweli watu wakibatizwa wakiokoka na wanahubiri Yesu anarudi, miaka imeenda na hatumuoni huyo Yesu akirudi.
Ndio.
Unawashaurije?
Biblia inasema siku moja kwa Mungu ni kama siku elfu, na siku elfu ni kama siku moja. Kwa hiyo ni vizuri kuwa tayari, kwa sababu hakuna ajuaye siku wala saa, kutimiza sheria yote ili ajapo rudi, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha neema, hatuwezi kujua parapanda ya unyakuo wa kanisa ni siku gani itatokea. Kwa hiyo kuwa tayari katika maandalio ya kuishi maisha matakatifu ni jukumu la kila mmoja wetu, kujiandaa kwa ajili ya safari ya unyakuo. Hatujui lini atarudi, maana yale yaliyofunuliwa ni yetu, yasiyofunuliwa sio yetu. Na Biblia Yesu mwenyewe anasema hakuna ajuaye siku, si mwana wala mtu yoyote. Amen.
Kama mtu asipojua siku yake ya kufa, vivyo hivyo pia na siku ya kurudi kwa Yesu hakuna ijuae. Ni sahihi pia.
Ndiyo, ni sahihi.
Kwa hiyo watu wasijiulize maswali kabla hajauliza Yesu atakuja lini, ajiulize na kufa lini.
Wasijiulize. Lazima ajue kwamba kwa sababu amezaliwa, kufa pia ni lazima.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe mtumishi wa Mungu na asante kwa ushirikiano wako.
Tunaelekea kanisani, naamini tutaendelea kuona matukio mengine yanayojiri.
Ndio. Amen.
Amen. Bye bye.
Twende pamoja.
Amen.
Twende pamoja.
Mtazamaji, tunaelekea sasa kanisani na nimetokea eneo hili hapa walipokuwa wanabatizia, na kama nilivyokueleza kwamba nitakuletea matukio haya moja kwa moja kutoka eneo la tukio. Jina langu naitwa Samson Simon, ni mkurugenzi wa habari na uinjilisti KSTV na CB Production chini ya Sinai Missions International. Na moja kwa moja hivi ndivyo inavyotakiwa kwamba watu wa Mungu waweze kuitimiza ile haki yote ya ubatizo wa maji ya kuzamisha. Mungu awabariki sana na endeleeni kutufuatilia. Hii ni Gospel Time, moja kwa moja eneo la tukio. Niite Mchungaji Samson ukipenda. Amen. Bye bye.
Mimi hata kwenye nani, kwenye hospitali zao siendage kula mimi.
We.
Chakula cha maagano sili mimi.
We. Wale waga wako kwa maagano.